William Ruto ameibuka kama mgombea bora katika mchujo ambao ulifanyika leo hii kupitia chama cha UDA baada ya kamati ya kitaifa kufanya mchujo huo. Wagombea watatu wakiwemo msichana mlemavu mwenye umri wa miaka 23 Tracy Wanjiru Kigoli kutoka chuo kikuu cha JKUAT na mvulana Orina Jafel kutoka kaunti ya Kisii walifika mbele ya kamati hiyo, na Paul Kirobi anatueleza kwamba wawili hao walianguka na Ruto akaibuka mshindi.
Naibu wa Rais William Ruto pamoja na wagombeaji wa urais wawili kupitia tiketi ya chama cha UDA walifika mbele ya kamati ya kitaifa ya kufanya mchujo kuwapiga msasa kabla ya majina yao kuwasilishwa mbele ya wajumbe siku ya Jumanne.
I have pleaded with them to consider me favorably, but I guess it will have to be an objective assessment of all the candidates that will present themselves.
So it was a two-step process where they go through the verification, payment is confirmed, the payment of nomination fees. We ensure they have created a portal, their photos are uploaded, their documentations are availed.
Na baada ya mchujo,
And the verdict was that is one of the candidates that we shall present to Kasarani on Tuesday, the 15th of this month, for the NDC to make the necessary resolution for purposes of forwarding his name to IEBC.
Japokuwa naibu wa rais aliibuka kama mgombea bora, mvulana Orina Jafenei kutoka kaunti ya Kisii aliibuka bora kutokana na stakabadhi zake, ila hakufanikisha hitaji la chama cha kulipa nusu ya fedha ya ugombeaji viti.
From the tiny villages of Kisii County, whose father's name is not known, it was unable to raise this, so I requested for a waiver.
Naye mgombeaji wa tatu, mwanafunzi wa kike mlemavu Tracy Wanjiku, akikosa kufanikisha hitaji ya chama japokuwa alikuwa na malengo ya kulainisha taifa.
Probably where I would miss is with the fact that I'm still a student. But being a student doesn't stop me from having ideas or proposals that can drive this country forward.
Wanjiku akidokeza kwamba angepata nafasi hiyo, ajenda yake ya kwanza ingekuwa kufanikisha umoja kutokana na siasa duni za humu nchini.
If I am given any position of government, the first thing I would do is to be a unifying factor in this country. There's a lot of hate going on, a lot of saying this, saying that. But as a woman, I believe my major role will be a unifying factor.
Wagombeaji walitakiwa kuwasilisha vitambulisho, picha ya pasipoti, vyeti vya masomo pamoja na kuonesha thibitisho ya ada ya uteuzi ambayo imekuwa milioni 1. Jafenei Nyakwama akikosa kulipa ada hiyo kama ilivyohitajika.
But even in the circumstances that I'm not able, the National Elections Board does not consider that. I know I have friends. I have friends, we have to be on the ballot.
Siku ya Jumanne, chama cha UDA kitakuwa kinafanya mkutano wa wajumbe ili kumuidhinisha naibu wa rais William Ruto. Paul Kirobi, TV47.